Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuwe sote kutoka uwanja wa mazoezi Mo Simba Bunju Arena, huko ambapo ndipo mbinu na tekniko zote zinaanzia katika uwanja huu wa mazoezi. Leo ikiwa ni siku ya kwanza tangu pale ilipotangazwa kocha mkuu wa kikosi cha klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Abdelhak Benchikha kujiunga na wana Lunyasi Wekundu Msimbazi, wana Msimbazi hawa katika uwanja huu wa mazoezi kutoka huko Bunju, pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Ni kama unavyotazama kikosi cha Simba hiko kikiwa kinafanya mazoezi jioni ya leo, huku ikiwa ni siku ya kwanza tangu pale alipotangazwa kocha wa kikosi cha wana Lunyasi Abdelhak Benchikha. Na kama unavyotazama Benchikha ameshawasili nchini Tanzania na ameshafika katika uwanja wa mazoezi huku Bunju Mo Simba Arena kwa lengo la kuwapa mbinu kadha wa kadha kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy siku za hivi karibuni. Na kama unavyotazama wachezaji wakiwa wanacheza mchezo wa open plays, kwa maana kwamba bado kocha Benchikha hajaanza kazi yake rasmi na hajaanza kuleta zile seti ya kwanza katika mazoezi wa mpira wa miguu. Kila siku kunakuwa na seti ya kwanza na seti ya pili mpaka pale itakapotimia seti ya tatu, lakini kwa hivi sasa seti hata moja bado haijaanza katika uwanja huu wa Mo Simba Arena. Hapa ni kama vile wanapasha misuri kuelekea hapo baadaye itakapoanza seti ya kwanza. Simba ukumbuke ya kwamba mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas waliweza kutoa sare ya goli 1-1 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini tangu ilipotangazwa taarifa ya bwana Abdelhak Benchikha kujiunga na wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba, sasa Simba jana waliweza kuikaa kikao pamoja na viongozi wa Simba na kujaribu kuzungumza maneno kadha wa kadha, nini ambacho kinachopelekea kuweza kupata matokeo yasiyokuwa mazuri sana kwenye kikosi hiko cha Simba. Lakini hii leo kazi imeanza rasmi katika uwanja wa mazoezi hapa Bunju Mo Simba Arena, na kocha Benchikha ameshakabidhiwa ripoti kwa maana kwamba ya kikosi kizima cha Wekundu wa Msimbazi, nini ripoti yake na nini ambacho kilichoeleza ndani ya ripoti hiyo, na taarifa zikieleza kwa maana kwamba kocha Benchikha ameweza kuwapa siku kadhaa wachezaji aliyeweza kuwakuta katika klabu hiyo ya Simba. Ametoa wiki 3, wachezaji wanatakiwa wajitetee ama waoneshe kiwango kile ambacho yeye anachokihitaji, lakini kinyume na hapo basi Benchikha yeye atachukua amri ama atachukua maamuzi ya kuto kukubaliana nao kuendelea ama kuwatumia katika Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Taarifa za awali ndani ya mkataba wa klabu hiyo ya Simba pamoja na kocha huyo Abdelhak Benchikha wamekubaliana kwa maana kwamba mkataba wa miaka 3, lakini ukiachana na mkataba wa miaka 3, kocha Benchikha amesema kwamba lazima benchi lake la ufundi liweze kufanyiwa maboresho kwa 100% kwa maana kwamba bado hajaridhishwa na benchi la ufundi. Mwenendo wa klabu hiyo ya Simba, wachezaji wanaonekana kama vile wamedevola ama kupooza mazoezi yao, fitness yao iko chini kweli kweli. Lakini bwana Benchikha ameliomba uongozi wa Simba kulianza kazi katika eneo hilo la kocha wa fitness. Lakini pia kocha Benchikha amesema kwamba anatarajia kumteua kocha msaidizi ambaye ataenda kusaidiana naye katika benchi la ufundi kumuongoza nini ambacho kinachohitajika kikosi cha Simba. Miundombinu ya uwanja wa Tanzania iko katika mahala ya aina gani? Kwa hiyo kocha Benchikha ametoa ushauri kwa maana kwamba anatakiwa kabidhiwe kocha msaidizi ambaye ni Mtanzania na ambaye analijua soka na miundombinu katika ardhi hii ya Tanzania. Lakini kura nyingi zilienda kwa kocha Juma Ramadhani Mgunda, ni kama vile ameweza kumkubali kutokana na CV na ubora wake aliokuwa nao kocha Juma Mgunda. Kwa yeye anapasha misuri kuelekea hapo baadaye itakapoanza seti ya kwanza. Simba ukumbuke ya kwamba mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas waliweza kutoa sare ya goli 1-1 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini tangu ilipotangazwa taarifa ya bwana Abdelhak Benchikha kujiunga na wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba, sasa Simba jana waliweza kuika kikao pamoja na viongozi wa Simba na kujaribu kuzungumza maneno kadha wa kadha, nini ambacho kinachopelekea kuweza kupata matokeo yasiyokuwa mazuri sana kwenye kikosi hiko cha Simba. Lakini hii leo kazi imeanza rasmi katika uwanja wa mazoezi hapa Bunju Mo Simba Arena, na kocha Benchikha ameshakabidhiwa ripoti kwa maana kwamba ya kikosi kizima cha Wekundu wa Msimbazi, nini ripoti yake na nini ambacho kilichoeleza ndani ya ripoti hiyo, na taarifa zikieleza kwa maana kwamba kocha Benchikha ameweza kuwapa siku kadhaa wachezaji aliyeweza kuwakuta katika klabu hiyo ya Simba. Ametoa wiki 3, wachezaji wanatakiwa wajitetee ama waoneshe kiwango kile ambacho yeye anachokihitaji, lakini kinyume na hapo basi Benchikha yeye atachukua amri ama atachukua maamuzi ya kuto kukubaliana nao kuendelea ama kuwatumia katika Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Taarifa za awali ndani ya mkataba wa klabu hiyo ya Simba pamoja na kocha huyo Abdelhak Benchikha wamekubaliana kwa maana kwamba mkataba wa miaka 3, lakini ukiachana na mkataba wa miaka 3, kocha Benchikha amesema kwamba lazima benchi lake la ufundi liweze kufanyiwa maboresho kwa 100% kwa maana kwamba bado hajaridhishwa na benchi la ufundi. Mwenendo wa klabu hiyo ya Simba, wachezaji wanaonekana kama vile wamedevola ama kupooza mazoezi yao, fitness yao iko chini kweli kweli. Lakini bwana Benchikha ameliomba uongozi wa Simba kulianza kazi katika eneo hilo la kocha wa fitness. Lakini pia kocha Benchikha amesema kwamba anatarajia kumteua kocha msaidizi ambaye ataenda kusaidiana naye katika benchi la ufundi kumwongoza nini ambacho kinachohitajika kikosi cha Simba. Miundombinu ya uwanja wa Tanzania iko katika mahala ya aina gani? Kwa hiyo kocha Benchikha ametoa ushauri kwa maana kwamba anatakiwa kabidhiwe kocha msaidizi ambaye ni Mtanzania na ambaye analijua soka na miundombinu katika ardhi hii ya Tanzania. Lakini kura nyingi zilienda kwa kocha Juma Ramadhani Mgunda, ni kama vile ameweza kumkubali kutokana na CV na ubora wake aliokuwa nao kocha Juma Mgunda. Kwa yeye amekubaliana na hilo, kwa maana kwamba Juma Mgunda atakuwa miongoni mwa makocha msaidizi katika kikosi hiko cha Simba, huku kocha Daniel Cadena yeye ataendelea kuwa katika majukumu yake ya hapo awali kama pale alipokuwa kocha wa magolikipa, kwa maana kwamba ataendelea na majukumu yake kama ilivyokuwa, na huku Juma Ramadhani Mgunda akirejea kwenye kikosi hiko cha Simba kutoka nafasi ya mkurugenzi wa ufundi timu ya wanawake pamoja na vijana. Kwa hiyo Mgunda atarudi katika nafasi yake ya kocha msaidizi, huku kocha wa fitness, huku bado mazungumzo yakiendelea kati ya uongozi wa Simba pamoja na Adel Zrane ambaye huyu alikuwa ni kocha wa viungo misimu kadhaa iliyoweza kutamatika katika Ligi Kuu Tanzania Bara na kikosi hiko cha Simba chini ya kocha De La Boss ambaye huyu alikuwa kocha mkuu wa kikosi hiko cha Simba. Lakini Adel Zrane aliondoka katika kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi na kuelekea katika majukumu yake mengine. Lakini mpaka hivi sasa mazungumzo kati ya uongozi wa Simba pamoja na kocha huyo wa viungo Adel Zrane, mazungumzo yameelekea kuwa mazuri, na siku za hivi karibuni taarifa itatoka kurudi kwa kocha huyo wa viungo kuendelea na kuwafundisha mazoezi wachezaji wa Simba. Lakini pia Tahadhari kubwa sana kocha Benchikha ameweza kuiweka pamoja na viongozi, kwa maana kwamba hahitaji kuingiliwa kwenye maamuzi ambayo yeye atakayoenda kuyaamua katika kikosi chake cha Simba. Lakini pia ameliomba benchi la ufundi kwa maana kwamba anahitaji wachezaji aongezewe na takriban wachezaji watano wanahitajika kuongezwa kwenye kikosi hiko cha Simba. Kwa hiyo yeye kocha Benchikha ameliomba benchi la ufundi liweze kufanyiwa maboresho na wachezaji watano wa kimataifa anahitaji kwenda kuboresha benchi hilo la ufundi. Lakini kinachoendelea katika uwanja huu wa mazoezi Mo Simba Arena ni kama vile leo ni siku ya kwanza kuanza kazi kwa kocha Abdulhak Benchikha kuanza mazoezi na huku wachezaji.